Mimi nilijuaje sasa?
Shauri yako atakuja kutokea puani, mimi tena simu kwenye hilo swala. Kwambia ukweli, lakini sasa sikiliza nikwambie sawa. Hawa, unajua huyu binti inaonekana anakupenda. Sasa mimi nataka unifanyie mpango kwa yule mwingine, yule mwenzake. Sawa.
Yaani baada ya kuwaza jinsi kaka yake amemuona na itakuwa hatari na unamjua jamaa alivyo mkorofi, unaanza kumtaka na huyo mtu mwingine tena.
Sasa sikishaondoka.
Mwanzo umeanza kumtaka yeye huyo binti. Sasa hivi umegeuka unamtaka rafiki yake sasa hivi tena.
Sasa mwanangu wewe naona umekaza, maana mimi nilikwambia ukakaza ukasema sijui tamaa sijui nini. Sasa mimi namtaka wewe, sasa unajua kwa hiyo nataka mimi nikae hivi hivi.
Ah, mimi sijasema chochote.
Ah.
Boneja! Boneja!
Basi basi basi.
Njoo. Ndio boss. Nenda kanunulie maji. Maana sijisikii vizuri kabisa, naona kichwa changu kinauma.
Vipi bosi, hujisikii vizuri? Unaumwa?
Hapana, ila mambo mengine hayapaswi kujua. Wewe kachukule maji.
Vipi Mungu?
Ah, sawa.
Badilisha nguo ukalala.
Ah, nitabadilisha tu. Sawa.
Kuna safari nyingine unataka kutoka?
Hapana bana. Huyu Angel ananichanganya sana.
Angel anakuchanganya mkuu mtoto mdogo?
Hapana. Angel nimekuta kwenye mazingira ya kutatanisha. Angel nimemkuta kwa wale vijana ambao wanatengenezea bushi. Niliporudi nimekuta amelala.
Oh. Kwa sasa hivi mapenzi yote yamehamia kwa Angel. Na sio kwangu mimi tena.
Hapana mke wangu. Mapenzi yetu yako pale pale. Ila ni Angel tu ananichanganya sana mke wangu.
Sawa, usiku mwema.
Da, shoga yangu. Kimenuka mwenzio.
Nini tena?
Toka vile kaka alivyonikuta na wavulana mpaka leo nyumbani hapa nyumbani hapaeleweki. Hapa chama nikeni vurugu moja kwa moja.
Lakini shoga, ukiona hivyo ujue kaka yako anakupenda. Maana hata wavulana siku hizi ni wadanganyifu, atakudanganya kwa vipi hadi biskuti mradi tu akupate.
Lakini Mariamu, mara mia ingekuwa hivyo. Wale ni marafiki zangu tu.
Toka lini msichana akawa urafiki na mvulana? Hapo ni sumaku na chuma, kimoja lazima kivutwe. Mimi naona kakako yuko sawa tu.
Yaani ndio unanichanganya kabisa mama.
Mimi sikuchanganyi, ila mimi nakwambia tumsikilize kakako anachokuambia.
Mimi naona mzigo pale umepungua kabisa dukani pale. Mbao nikicheki hakuna. Na simenti pia imepungua pale. Kwa hiyo nadhani kesho inabidi tuende benki nikatoe hela ili nikanunue mzigo.
Sawa. Nakuelewa. Ina maana unapoenda kesho utarudi tena hapa nyumbani?
Na nitarudi.
Lakini mimi nilikuwa nafikiria kwa nini usiende kesho kutwa? Ina maana ukienda kituo unachukua na mzigo moja kwa moja. Wewe unaonaje?
Ni kweli takisema kuna kitu kimoja. Naenda kutoa hela kwa sababu kuna vitu nitakaje ninunue. Kwa vile vitu lazima niwe na cash ndio ninunue.
Lakini msimamo wangu bado uko pale pale. Tunaenda wote.
Benki. Mzee, wewe unakuwa na wasiwasi sana kwa nini mke wangu? Tutaenda wote. Sipendi ukasirike. Unajua nakupenda sana mke wangu. Sawa? Mimi nakupenda. Kwa hiyo
Unajua tunapokuwa wengi hivi tunafurahi, tuna enjoy na rafiki yangu kule pembeni naye fresh, afu tumejitenga kabisa hivi. Unaona?
Mimi nimefurahi pia.
Afu nikwambie kitu. Unajua wewe una macho mazuri sana.
Basi sawa, asante, nafurahi kusikia hivyo.
Unaona wale pale?
Unaona?
Nimekuelewa Chande, lakini naomba unipe nafasi nikufikirie, kisha nitakupa jibu.
Muda tena wa kufikiria, shida ni nini kwani?
Mimi naomba tu ungenipa nafasi kwanza kujifikiria, kisha nitakupa jibu tu, sio baya.
Sawa, lakini watu wengi walipoteza nafasi baada ya kuachia mwanya tu. Kama kuna kitu kizuri kipo, kwa nini tusikipe nafasi kwa wakati huo? Unavotoa muda, unatoa muda pia wa shetani kuingia kati.
Lakini wanasema subira huvuta heri.
Lakini ngoja ngoja pia inaumiza matumbo, na ukisubiri sana itaoza.
Basi naomba unipe nafasi japo siku moja, yaani leo, kesho nakupa jibu.
Sasa ndo nini? Kesho, si useme tu leo. Sasa mpaka tuseme useme kesho.
Siku moja tu, yaani leo, kesho nakupa jibu. Kwani kesho mbali?
Sawa, kwa sababu wewe ndio umesema na unasema kwamba kitu kutoka moyoni, vyema ikatokea moyoni.
Tena ni kama watu ambao wanapendana vile, lakini
Lakini nini?
kawaida yao.
Sawa, ila
Hayo ndo maneno.
Sasa mimi hapa nimemsindikiza rafiki yangu sije kufuata mapenzi.
sasa unakosea. Unasikia? Unakosea. Unajua utanitoa kwenye mood. Furaha yangu utaitoa.
Kwa kuwa kakako kasafiri, kwa hiyo unajiamulia muda wowote ule kurudi nyumbani.